Unatazama Duniani Leo na sasa tuungane na Mary Mgawe kwa habari nyingine kwa ufupi.
Kufuatia vita vya kibiashara baina ya Marekani na China, Beijing sasa inaapa kujibu utawala wa Rais Donald Trump katika uamuzi wake wa hivi karibuni kwa kuandaa asilimia 10 ya ushuru kwenye biashara nyingine zenye thamani ya dola bilioni 200 ya bidhaa za China. Wizara ya biashara ya China imeita uamuzi huo kuwa haukubaliki kabisa. Afisa wa FBI anatoa ushahidi mbele ya kamati mbili za bunge zinazochunguza tuhuma za upendeleo dhidi ya Rais Donald Trump. Peter Strzok alifanya kazi kwenye tume maalum ya Robert Mueller inayochunguza uwezekano wa Russia kuingilia kati uchaguzi mkuu wa Marekani mwaka 2016. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekutana Jumatano mjini Moscow na Rais wa Russia Vladimir Putin, ikiwa ni mkutano wa hivi karibuni kabisa kujadili Iran kuwepo katika mzozo wa Syria, jambo ambalo linatarajiwa kujadiliwa Jumatatu katika mkutano wa Marekani na Russia huko Finland. Netanyahu amesema kila ziara ina fursa ya kushiriki na Russia kujaribu kurekebisha hali katika eneo. Alirudia kusema Iran inatakiwa kuondoka Syria. Rais wa Afrika Kusini amesema mkutano wake na rais wa Nigeria Muhammadu Buhari umefungua ukurasa mpya wa kuboresha uhusiano wa nchi hizo mbili. Amesema uhusiano wa zamani baina ya nchi hizo mbili ulilaumiwa kuharibiwa kufuatia kushindwa kutekelezwa kwa mikataba ya ushirikiano wa pande mbili. Viongozi hawa wawili pia walijadiliana kuhusu masuala muhimu ya dunia yenye ushawishi wa pamoja.